Yeye anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu wetu anachotaka kukiona mbele yetu, anataka kuona tukiingia agano, tukifuata maagano, tukitembea kwenye agano. Ndilo huyu Mungu analotaka kuona. Wakati naitwa aliniambia yeye atajifunua kulingana na agano ambalo tumekubaliana katika kutumwa kwangu. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu uliyeamini na kuniamini mimi kuwa ni wake, ni lazima na wewe utembee kwenye hii kanuni. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu wa HOMINA ni Mungu anayeshika maagano. Nishawafundisha, sijui kama mlirejea marejeo nyumbani kama hayo. Niliwaambia kwamba Mungu wa HOMINA ni Mungu wa maagano, ni Mungu anayeshika maagano, ni Mungu anayetunza maagano, ni Mungu anayeangalia agano. Kwa hiyo ukitaka kumfaidi Mungu wa hii madhabahu, lazima uwe na agano na yeye. Ukitembea kwenye agano ambayo ni makubaliano mlichokubaliana na yeye, lazima ajifunue. Kwa tunafanya ibada ya kutoa ni kwa sababu ni makubaliano. Mmenielewa watu wa Mungu? Jitahidi sana katika imani uliyoibeba ya Mungu wa mara hapa, tembea kwenye makubaliano. Makubaliano yako wewe na yeye yanasema nini? Yanahusu nini? Ni Mungu wa kushika maagano. Ni Mungu anayetunza maagano. Ni Mungu anayeangalia agano. Anatazama mlikubaliana nini. Kwa upande wangu mimi kama kuhani wake, anaangalia kutoa, anaangalia kuonyesha upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Si vile ambavyo tumefundishwa tukajua Mungu ni Mungu wa ilimradi tu. Watu wa Mungu, Mungu ni Mungu wa maagano.